Good afternoon. Yes. The second thing is, as a new labor, I just want to take some gift as a greeting. And also, I hope this gift can help our children, the hope of the village, to get better education.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
I take a ball. I take a ball. I put it here. I put it here. I pepet, I pepet, I pepet. I take a ball. I take a ball. I put it here. I put it here. I pepet, I pepet.
This is just because I have just come here for 4 months. So I think it's like a greeting as a new labor. So I also, as we are labor and our factory, I think we'll stay here for a long time because we take it as a long-term invest. And it means we will be labor for more than 10 years or maybe 20 years or more. So I think, like we say, always we need together to build our village. So I think the children are the hope of the village. So I think we will spend a lot of time to come here to help our children and also the school. I think this is just like a greeting, and later I think we can cooperate with the school and our teacher to check what do they don't have. What do we need to prove to write it later. And also, we also have a hope to cooperate with the school to provide help for our student who have a very good performance. Maybe every terminal, the best worker, the best student, we will give them some reward to help to encourage our student to have a good performance every terminal or every year.
Naitwa Mwalimu Kitina Mfilinge, mwalimu mkuu shule ya msingi Sao Hill.
Kiwanda kipo jirani, wameona majirani waje kuwatembelea. Wewe umepokeaje msaada wao?
Nimeupokea kwa furaha kabisa, kwa amani, kwa sababu wametusaidia sana, kama boksi za chaki hizo tunaishiwa. Ukizingatia shule yetu bado ni wanafunzi wachache, na ule mgao huwa anagawa kulingana na idadi ya wanafunzi. Hivyo basi mahitaji ambayo huwa tunapewa yanakuwa ni kidogo, lakini kwa hiki walichotuletea, yani wamefanya pakubwa, wametusaidia sana sana. Tumefurahi sana, tumepata vitu vingi sana. Tunajua watoto watakwenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu wameweza kutoa daftari, vifutio, rula, penseli, kalamu, kila mtu ataweza kupata, watafanya vizuri zaidi.
Hivyo tumetoa vitu vinavyotumika mashuleni kwa ajili ya kufundishia na kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Tumetoa vitu kama madaftari ya shule yale makubwa Msomi. Tumetoa pia makaunta board kwa wale ambao nadhani darasa la 6 na la 7. Pia tumetoa vifaa kama kalamu nyekundu na za bluu na nyeusi. Tumetoa penseli, tumetoa chaki kwa ajili ya kufundishia, tumetoa rula pia, tumetoa rim paper kwa ajili ya walimu, matumizi ya walimu. Tumetoa carbon paper pia kwa ajili ya matumizi ya walimu. Tumetoa chaki na duster za kufutia, maana tunajua kwa shule nyingi za vijijini ni changamoto sana. Nyingi unakuta wanatumia wanachana nguo, wanatumia kama matambara ya nguo yale. Kwa hiyo tumeangalia vitu kama hivyo. Vitu vingine sijabahatika kuviona maana viko kwenye gari, ila tumezingatia sana wanafunzi.
Naitwa Zulfa Shukuru Maramba. Ninasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Sao Hill. Ninajitambulisha kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Ninashukuru kwa zawadi mlizotuletea leo. Hatukutegemea na sisi tutajitahidi katika masomo yetu. Asante.
Wageni pamoja na walimu, lakini pia tumefanya mahojiano na wanafunzi wa shule ya msingi Sao Hill, lakini pia niko na mwenyekiti wa kamati ya shule. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavitarajia kutoka kwa wawekezaji ni ushirikiano.
Yes.
Je, mnapata ushirikiano mzuri kutoka kwa huyu mwekezaji mpya?
Ushirikiano tunaupata. Kwa mfano nikizungumzia mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule, mbali na mahusiano haya ambayo wametoa msaada huu wa shule leo, lakini bado ujio wa kiwanda hiki tumepata ajira.
Kuna vijana wengi wa me na ke wa kijiji hiki wamepata ajira hapa, ni wengi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa au ni faida kubwa ya ujio wa kiwanda cha Dazong Wood Industry.
Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya shule, mahitaji yenu katika shule hii ya msingi Sao Hill ni yapi na yapi?
Mahitaji ni mengi. Mahitaji ukijumlisha haya ambayo yamefika leo ilikuwa ni mahitaji makubwa ambayo ni, au tuseme mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika zaidi kwa undani, kwa sababu ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufundishia madarasani. Lakini mbali na hilo, yapo mahitaji mengi. Kwa mfano shule hii unakuta ina madarasa kimsingi yanatosha, isipokuwa tu miundombinu yake ni mibovu kwa maana ya ukarabati. Kuna baadhi ya mengine ni ukarabati, lakini kuna ukosefu wa nyumba za walimu. Tuna nyumba za walimu, tunao walimu 7 wakiwepo wa kike 4 na wa kiume 3. Lakini tuna nyumba 5 tu kati ya hizo 7. Kwa hiyo kuna walimu wawili ambao kimsingi wamepanga mitaani wanakuja kufundisha hapa. Kwa hiyo unakuta kwa wakati fulani hiyo ni changamoto kubwa ya ukosefu wa hizo nyumba, kwa sababu kuna muda mwingine walimu hao wanachelewa kufika wapi? Shuleni. Kwa wanapochelewa kufika shule, maana yake ni huwezi kama mwenyekiti wa shule huwezi ukambana sana mwalimu yule kwamba kwa nini umechelewa na nini? Anakuwa changamoto za usafiri njiani humo na nini, mara bodaboda anapiga simu mara haipatikani sina hivi na nini. Kwa hiyo ni changamoto nyingi, mara leo nimetembea kwa mguu nauli nilikuwa sina na kadhalika. Lakini serikali ingeweza kutuwezesha au wawekezaji wanaotuzunguka kwenye kijiji hiki wakatujengea at least hata nyumba moja ambayo inaweza kuwa 2 in 1 kwa ajili ya walimu wawili, basi itakuwa ni heri kwetu. Lakini bi yake tuna upungufu wa jiko la wanafunzi. Lipo jiko hapo, mwenyekiti wa shule tumefanya kamradi kidogo hapa shuleni, tumejenga jiko kwa maana ya kujenga kiti. Tumejenga kiti lakini tumeishia hapo baada ya kukosa material ya kuendeleza ile jiko. Tumejenga, lakini changamoto ya ile jiko ni kwamba inapofika msimu wa masika, wa mvua zinanyesha, tumepiga tu la mabanzi pale, basi unakuta wapishi wanapata sana shida kwa sababu mvua inaingia, maji yanaingia mle ndani. Kwa hivyo vyakula wakati fulani vinachelewa kuiva, wanafunzi nafika muda wa saa 6 muda wa kula, wanakula chakula wakati fulani kibichi, wakati fulani hakijaiva, watakiwa wasubiri muda tena wasukume mbele mbele muda ili chakula kiweze kuiva na hatimaye waweze kula. Kwa hiyo changamoto kubwa ni nyumba za walimu na pamoja na hilo jiko la shule.
Ndio kwanza kinaanza, kama alivyosema boss, kimeanza mwezi wa 5. Kwa hiyo bado wako kwenye uwekezaji. Wametoka China, wameanzia Dar es Salaam kwenye kituo chetu cha Tanzania cha uwekezaji, mpaka wamekuja wamefuata taratibu zote na mpaka wamepata ardhi na wameweka kile kiwanda. Na hata mkifika pale mtakuta bado wanajenga, yani kiko kwenye mwanzo kabisa, wanawekeza, bado wanawekeza. Kwa hiyo wanatafuta maelewano mema na majirani, kwa sababu wanajua hawa ndio wananchi waliowakuta, wao wamekuja, kwa hiyo ni lazima.
Mimi kwa jina naitwa Jordan Juma Mgimwa, afisa mtendaji wa eneo la Sao Hill. Jambo la kwanza tumeshukuru sana kutokana na walichokifanya wawekezaji kiwanda cha Dazong Wood Industry Company, hususan shule yetu kama alivyosema mwalimu mkuu ilikuwa na baadhi ya mapungufu kutokana na mgao mdogo wa fedha za serikali kwa kufuatana na idadi ya wanafunzi. Lakini hata taarifa nilipopata asubuhi nimefarijika sana sana tena sana, kwa sababu wazazi wenyewe pamoja na uchache huu bado wanakabiliwa na changamoto nyingi, kama wamekwisha kutondoa tatizo la madaftari hayo, kalamu, chaki na kadhalika. Mimi binafsi nashukuru sana, na ninachoweza kuahidi ni kwamba tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa kiwanda hiki. Lakini binafsi tangu wameanza mchakato wa awali, wamefika ofisini, wamefuata taratibu zote, tumekuwa na mazingira mazuri sana na tumekuwa na mahusiano. Hata leo asubuhi nilikuwa ofisini kwao na bado unakuta wanapoahidi wanatekeleza. Kimsingi kwa kweli mimi nimefarijika sana.
Nyinyi kama serikali wawekezaji wako wengi katika eneo hili, mmeshafika kuweza kuambia mahitaji yenu ni nini na nini?
Kwa kweli baada ya kuzingatia kwamba hawa ni wawekezaji na kiwanda ni kipya, tumeona kwanza wanapoendelea na kukamilisha miundombinu na sisi kwa wakati tunaendelea kufanya bidii. Mapungufu na mahitaji ni mengi, lakini jambo la msingi anafika mgeni naanzia kuomba. Tukaona wakati hawa wanaendelea kuajiri, walichosaidia kingine kikubwa, vijana wetu walikuwepo hapa wamezagaa sana katika mitaa hii, hawakuwa na ajira, lakini wamepita ofisini kwangu, nimewatambulisha wote, wameajiriwa na wamerudi wanakiri kwamba kwa kweli sasa maisha yanakwenda vizuri baada ya kuona wanalipa vizuri. Hatujapata malalamiko yote, na hasa wanafurahi na sisi wenyewe tumeshukuru.
Ni idadi ya vijana wangapi mpaka sasa hivi ambao wameajiriwa katika kiwanda hichi?
Kuna zaidi ya vijana 35 kutoka eneo ile.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.
Katika shule ya msingi Sao Hill ambapo kiwanda cha Dazon Wood Industry kimeweza kufika hapa na kuweza kutoa misaada mbalimbali kwa wanafunzi ambayo itasaidia katika masomo yao. Miongoni mwa vitu ambavyo wamevitoa ni pamoja na madaftari, counter books zile, peni, rulers na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vitasaidia. Na wamesema huu utakuwa ni mwanzo, sio mwisho wa kuendelea kutoa. Nikiripoti kutoka katika shule ya msingi Sao Hill, Hussein Yunus, Behind the camera, Mbena Official.
I take a ball. I put it here. I put it here. I pepet, I pepet, I pepet,